WASHUKIWA WATATU WA KIKE WANAOTUHUMIWA KUWA NA HABARI KUHUSU SHAMBULIO LA KIGAIDI LILILOFANYIKA JUMAPILI ASUBUHI KWENYE KITUO CHA POLISI CHA MOMBASA WAMEFIKISHWA MAHAKAMANI KWA KUHIFADHI WASHUKIWA WATATU WA KIGAIDI WALIOULIWA JUMAPILI ILIYOPITA. MCHAKATO WA KUSOMEWA MASHTAKA KULIKUWA NA TATIZO LA MAWASILIANO, KWANI WASHUKIWA HAO HAWAKUJUA LUGHA NYINGINE ISIPOKUWA KISOMALI. WASHUKIWA HAO WATAZUILIWA HADI KESHO ILI MAHAKAMA ITAFUTE MTAFSIRI WA LUGHA YA KISOMALI. NA KATIKA SAFARI YA KUTAFUTA JAJI MKUU NCHINI, BI LUCY WANJA JULIUS ALISEMA KUWA ENDAPO ATAKUWA JAJI MKUU ITAKUWA VIGUMU KWA WANAHABARI KUANGAZIA SHUGHULI ZA KUSIKIZWA KWA KESI MAHAKAMANI, AKIPENDEKEZA KUWA ITABIDI ASHAURIANE NA WALALAMISHI KAMA WANAHABARI WANAFAA KUANGAZIA KESI ZAO. KWENGINEKO, FAMILIA MOJA KUTOKA KIJIJI CHA KABUKE KATIKA ENEO BUNGE LA MARAGWA IMESALIA KUHANGAIKA BAADA YA MAPEPO KUVAMIA WATOTO WAO WAWILI WA KIKE NA KUWASABABISHIA KUIGA TABIA ZA NYOKA.
Oh my God, it's funny.
SERIKALI YA KAUNTI YA KILIFI IMELAZIMISHWA KUAJIRI TIMU ITAKAYOSHUGHULIKIA USALAMA BANDARINI. AKIONGEA NA WANAHABARI, GAVANA AMASON JEFFA KINGI AMESEMA KUWA TIMU HIYO ITASAIDIA PAKUBWA HASA USALAMA NA PIA KUSAIDIA KUZUIA VISA VYA AJALI.
Kwa hivyo mwaka wa kifedha wa 2017-2018 tuna mipango kama serikali kununua boti mbili zaidi, ili moja iwe sehemu ya Mtwapa na moja tuipeleke sehemu ya Malindi. Kwa hivyo kikosi hiki bado tutakipanua. Tutahitaji vijana zaidi waje tuandike makazi ili tuwapeleke sehemu ya Mtwapa na wengine tuwapeleke sehemu ya Malindi.
MAKUNDI YALIYOATHIRIKA KUTOKANA NA UTOVU WA USALAMA BANDARINI NI WATOTO WA SHULE ZA MSINGI NA WANAFUNZI WA VYUO VIKUU WANAOOGELEA BAHARINI. LABAN SHABAN, KUTV.